Sikia nikwambie kitu kaka. Mimi hapa mjini sina ndugu, sina rafiki, sina baba wala sina mama. Upo? Nachotegemea mimi ni jasho langu. Sasa nikwambie kitu, jasho langu haliendi hivi hivi. Nimetoa jasho langu na nimeumia. Vizuri tu kakaangu, upo? Naondoka. Nikikutana na wewe tena siku nyingine hujanipa pesa yangu. Mbona utaisoma?
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi.
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendu. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Heka mitaani.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Heka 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 mitaani.
Bwana Mjumbe, sisi tumekuja. Ujio wetu ni kutokana na tatizo ambalo tumelipata. Sisi ni wapangaji wa Pili Maboga. Tuliondoka, tulikuwa field na tulimuaga. Lakini tumerudi amesimama mlangoni na amesema afungue mlango kwa sababu tumeondoka bila kumuaga. Kama unavyomjua Pili Maboga, ameongea mengi sana, akataka ugomvi. Sasa sisi tukasema hapana, hatuwezi kugombana naye wakati sheria zipo. Ndio tukaona tuje kwako mzee wangu, tunaomba tusaidie katika hili, hatujui hata pa kuanzia.
Na isitoshe baba, sisi ni wasomi, kwa hiyo kuna vitu vingine huwa hatuwezi kuvifanya. Unajua Pili Maboga ni Mswahili, anapenda sana kuongea ongea. Wewe na sisi tukiwa tunajibizana naye tunashusha CV zetu, mwisho wa siku utasikia wala dada Waswahili, na sisi tutakuwa kama yeye, na ndio maana tumeamua kunyamaza kimya. Ila leo kama sisi tungekuwa tuna tabia kama za kwake, leo pasingetosha, ila kwa sababu tunamheshimu na hayo mambo sisi hatuyawezi, na ndio maana tumekuja kwako, tunaomba utusaidie kwa hilo.
Asante sana, mimi nimewasikia vizuri sana, lakini kwanza niwapeni pole kwa yote aliyowapata, alafu niwakosoe kwa makosa yenu. Cha kwanza, nyinyi mmeingia kwenye huu mtaa bila kuripoti kwangu ili nitambue kwamba kuna wageni kwenye eneo langu. Ina maana madhara yoyote angewapata mimi singewajua mnatoka wapi. Cha pili, nyinyi mmesema ni wasomi, mlipaswa kujua hili mapema. Alafu huyu Pili Maboga ni mtu mmoja mkorofi sana. Ndani ya faili langu nina kesi zake karibu 10 juu ya Pili Maboga. Laiti kama mngefuata taratibu hizo ambazo mlizizungumza, haya yasingewakuta. Sasa ujio wenu unatakaje kwangu?
Sawa baba, tumekuelewa, lakini pia unajua sisi tulivyohamia hapa mtaani hatukupewa ule mwongozo kwamba labda ukishahamia hapa mtaani unatakiwa upite njia gani njia gani ili kijiji kikutambue. Hatukuambiwa, lakini tungeelekezwa hivyo tungefuata taratibu zote. Kwa hiyo yaani sisi ombi letu kubwa, naomba tu uende pale ukaongee naye ili tusaidie kwenye hili jambo.
Sawa, mimi nimewaelewa. Niseme kitu kimoja, niko tayari kwenda kuwasaidia, lakini baada ya kulimaliza hili, na nyinyi mfanye mpango, mtafute nyumba nyingine yoyote, muda wenu ukisha tu pale mkakae sehemu nyingine. Mmenielewa? Haya, sasa niko tayari, twendeni tukaangalia hayo matatizo yake ili tuyamalize.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani.
Tena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo, heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.
Bora ukae na miroba ya mavi nyuma kuliko kukaa na wapangaji ambao hawana akili. Ah.
Sasa hizi Pili Maboga, nakusalimia.
Salama lazima.
Pili, unakumbuka niliongea pale awali?
Kichwa changu cha kuku nikumbushe.
Sawa sawa. Nilikwambia hauna sababu ya kuvunja mlango. Wasubiri tu siku 14 kuanzia siku ile. Watarudi, si hao wamerudi. Kilichobaki wewe waache wakae, wamalize muda wao, wataondoka.
Unasemaje mzee? Hivi unachokiongea kweli kinatoka kwenye ubongo wako uliokamilika kweli? Wewe unajua adhabu mimi ilionikuta? Unajua changamoto zilizotoka huko nyuma yangu sasa hivi? Mzee, sikiliza nikwambie. Nimepoteza milioni 2 zuwa amekimbia nazo mpaka sasa hivi sielewi nafanya nini. Unakuja kuniambia ni waache ili iwaje? Watu wamekaa, sina mawasiliano nao, wamekaa jii, hata salamu hata chochote. Leo wanarudi kodi imeisha, ni waache ili iweje? Wakae wapi? Sikiliza, hawa siwataki. Hawa wadada siwataki. Waondoke walipotoka. Wakakae kama mama hosteli huko, mawapi sijui. Mimi hapa kwangu siwataki. Kwanza mzee, hawa sio wapangaji. Hawa hapo kama wachawi tu. Yaani kuna muda mimi nakwama na shida ya kitu fulani, mboga labda nimepika kitonge changu robo, ngongongo hawapo. Hata wamepika mirosti unaona kabisa misamaki ile mikubwa mikubwa wameipika, unaomba na nazi inanoga hivi kingi. Ukienda na kibakuli haitoshi. Una mabwana zetu wanakuja. Mimi mwenye nyumba kama hawezi kunisikiliza mimi watamsikiliza nani? Mimi ninachokitaka ndo akifuate. Mzee usinicheke. Mzee usinicheke. Sitaki kuchekwa. Tuheshimiane, sina mimavi miwilini. Umenielewa? Kingine, hawa wapangaji mimi hata nikiwa na muda nataka niangalia TV, nikigonga mlango hawapo. Ni watu hawapo hawapo tu. Komenti zao hawapo hawapo tu. Ndio jina lao kubwa hawapo kwa sababu gani? Alafu kingine wachoyo. Kama wauaji yani hawa kama vile wanashika visu wanataka kuua watu kwa sababu gani? Mzee hawa mimi siwataki. Kingine kinachoniuma nishamaliza maroba yangu ya kuwekea taka. Kama vile unaona mtu anasuka nywele mzigo, nywele kama anaenda kumlisha ng'ombe majani, kitu gani? Anajaza kwenye roba he. Kila siku nafanya kazi ya kutoa viroba kwa sababu gani? Viroba vyangu vya mkaa vyote nimetoa mpaka nimefilisika na mkaa wenyewe. Leo nikae na wapangaji hao mimi wa nini? Hawa siwataki. Siwataki nyie, siwataki hata kuwaona. Katafuteni nyumba ilipo popote hapa kwangu out.
Lakini Dapi, unasahau kwamba tuna pesa zetu kwako.
Nini? Pesa ipi?
Tumelipa miezi 6, tumekaa miezi 3, imebaki miezi mingapi?
We koma wewe. Miezi 6 tumebaki miezi 3. Hiyo bonus ya mama mwenye nyumba. Mliondoka mlimpa taarifa nani? Mlimwambia nani? Ulinipigia simu mimi kama umeondoka mpata dharura gani, una nini? Kitu gani kimekukuta? Mimi hiyo sijui. Hiyo ni bonus ya mama mwenye nyumba. Iliyobakia ni 1 week later ago. Alosteli.
Lakini Dapili, kumbuka na sisi tunatafuta pesa. Wazazi wetu ndio wanahangaika huko ili kutupa sisi pesa za kodi.
We koma wewe. Wazazi wetu wanapata tabu na mimi mzazi wangu hajapata tabu kujenga nyumba. Nyie mnakuja mnafanya fanya masiara, mnaishi kama mnaishi kwenye banda la nani mchwa hapa. Hii nyumba imejengwa hapa kwangu, mnaondoka wiki moja, siwataki kuwaona. 1 2 later out. Mother house me Pili Maboga OG. I got you. Everything everyone.
Pili, umeongea sana, naomba unisikilize.
Nini?
Wewe kweli mwenye nyumba una haki, lakini na wapangaji wana haki zao. Kwa hiyo tuangalie pande zote mbili. Umesema kabisa sijui nyama wakipika havijachacha wanatupa, huo ni uloo wako tu. Na watu hawalingani, tuko tofauti. Mwingine ana moyo wa kumpa mtu, mwingine hana moyo wa kumpa. Wewe usifosi ili wakupe, hapana.
Utaratibu we waacha wa vijana, usiwafanyie chochote mpaka muda ufike, wao watatoka.
We mzee, kwa sababu umeiweka sheria mkononi, umeishika hapa kiganjani, kwa hiyo unajichukulia maamuzi eh? Kama ni nyumba yako au mimi unanijua vizuri. Una ukoo na mimi umechangia hata kachembe chembe hata kakucha wewe mpaka uingilie maisha yangu. Nimesema hivi, siwataki hao. Natoa onyo only. Nawapa wiki hii. Nawapa wiki moja kwangu, siwataki kuwaona. Nendeni mahosteli huko. Muende mkatimbishane timbishane huko. Mkagalegale huko mahosteli, sio hapa kwenye nyumba yangu. Hili sio dangulo eh? La kuvaa nguo za kulainisha lainisha hizo, ukipita kama umebeba maji, madumu ya maji, sitaki. Hapa kwangu siwataki. Najivua gamba, nauosha mkono. Kwangu siwataki, ni wapangaji mzee hawa siwataki. Nawapa one week. Nadhani we are together.
Pamoja na kuwa unaondoka, itakubidi utii sheria bila shuruti.
Sitii wala sitoi.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka heka
Baba, sisi tunashukuru sana.
Asante babangu.
Sawa, yule asiwasumbue nyinyi, kaeni mpaka muda wenu ufike.
heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo.
He, nyie vipi mbona mmeniweka kaa kisiki hapa muongei?
Madam, leo mami birthday yake. Sasa tumeandaa party, yani usiku tutakuwa na party. Saizi tutapika pilau, tutanunua pombe, keki, yani kila kitu kitakuwepo. Alafu tutaenjoy na marafiki zetu na mother house wewe, father house. Yani tutakuwa na kipati cha kuenjoy enjoy tu kumuishi mwenzetu birthday yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu kibali chako. Yani uturuhusu tu tufanye kisherehe chetu.
Na pia wenzetu wa chuo pia watakuja, watakuwepo. Kwa hiyo watu watakuwa wengi kwa sababu we ni dada yetu pia kama mama yetu.
We koma. Tengua kauli yako ya mama. Nimekuzaa mimi una mwili mkubwa hivyo kama madumu 20.
Okay, samahani. Basi wewe ni kama dada yetu pia, madamu wetu, wewe ndio so, wewe ndio mwenye nyumba wetu. Kwa hiyo wenzetu wakija lazima tutakutambulisha na tutakuheshimisha kwa sababu wewe ndio unatulea hapa.
Sitaki. Nyi wapumbavu nini? Kwa hiyo mmeona hii ndio sehemu ya dangulo eh? Ya kukaa na mbwa wenzenu, makaba wenzenu kupigishana pigishana kelele. Hii sehemu ya sherehe. Kuna ukumbi humu ndani. Mshasikia hata siku moja wamekuja madalali wanataka ukumbi wa sherehe hapa kufanya kitchen party au house party? Nyie sikilizeni. Hii sio sehemu ya kufanya ujinga. Hii nyumba ya mtu mzima ana akili zake timamu, na hii nyumba imejengwa kwa heshima, sio nyumba kwa ajili ya kufanya fanya upumbavu hapa. Humu kuna wapangaji kibao, mponyie tu. Kuna watu wanaume zao wana heshima zao. Eh? Watu wamepumzika, nyie mje na kelele zenu, mnapiga makelele ili iweje? Mmekuja kupanga chumba, mmekuja kupanga holu la kufanyia sherehe. Tafadhali, sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Tena mnikome au marafiki, sijui mabesti, huko sio kwangu, kwenye nyumba yangu sitaki ujinga.
Lakini madam, tunafanyia tu chumbani kwetu jamani.
Chumba umejenga wewe? Amejenga babako hiki chumba au una ukoo na sisi hapa? Nimesema sitaki kwenye nyumba yangu. Hii nyumba ina heshima zake. Nyumba yani mtoke huko na marafiki zenu mje kufanya ujinga hapa kwangu. Kweli? Eti nataka wewe baba mwenye nyumba sijui nini. Mnakuja kuniletea makahaba mimi kwangu hapa, mnataka kuniletea mambo ya kuvaa uchi hapa, vitu vya ajabu ajabu. Nisichokula nini? Mimi nakula pilau kila siku, kila kitu nakula. Nikitaka bia naenda secret pale kwa Google na kunywa. Unataka kuniambia nini? Nini kinanishinda hapa? Eh? Sina shida ndogo ndogo na wala sina ziki ndogo ndogo. Mimi nina pesa zangu. Namiliki mjengo na gorofa lile pale, nikitaka kuuza nauza mabii mbili nikawa nazo. Wewe niambie hapo kuna shida gani nyingine? Kafanyeni alostari mambo yenu upuuzi hayo, sio kwangu.
Lakini madam, tunafanyia chumbani kwetu.
Jamani, kwani mbona tuelewani?
Mwana sehemu nyingi tu zipo. Kuna magesti, maloji, nendeni mkakodi chumba kimoja kwenye loji mkahamishe vitu vyenu vyote mkaviweke. Mfanye sherehe, mkimaliza mtarudi. Kuna makumbi kibao, mabaa yapo, baa ziko kibao mbona? We, Savoy ipo. Hapo sijui Sugar ipo. Mbona ziko baa kibao tu? We vipi wapumbavu nini mnafosi mnalazimishisha? Sasa sikieni. Kama mnataka sherehe ifanyike ndani kwangu, kuna sharti moja au mbili. Tukikubaliana, kiroho safi mnafanya kwa moyo mmoja yani. Tena mimi kwa kutaka sifa nitasimama pale juu ya bati niwe nakagua, yani mimi kama bodyguard mlinzi na walindia watu. Mmenielewa? Mimeno kaa ngwena, mnacheka nini? Sasa sikilizeni. Ili twende sawa, hiyo gharama mnanunua mapilau, sijui na ile ya kufanya buu ya kubutuka ile. Nini sijui ile. Haya, na hiyo hela ya keki na hela kununua vizagazaga, makolokolo, vipokopoko, hivyo basi. Kabla hamjanunua au mkishanunua, najua bajeti itabaki kubwa, nyinyi mmejiandaa nyinyi watoto wa hostel. Mimi nataka mnijengee fence. Hela zenu si za mchezo, hazina kazi ya kufanya. Hivyo. Cha pili, muona huu mlango si unaona wa mbao hapa, nataka muweke kigeti fulani hivi cha kisista du. Unajua nakaa na watoto wa hostel, watoto wa chuo. Hapo mnasemaje? Nataka jibu.
Lakini madam, kwa nini unatufanyia hivyo? Tunafanya tu chumbani kwetu, hatuweza kuwapigia watu makelele lakini.
Wewe naona uelewi Kiswahili, niongee Kiingereza. It's not reachable. My birthday wedding is a house to me. Yeah. No. No, shout no. Plukushani sitaki. Hapa kwangu sitaki. Alafu niwaambie kitu. Siku nyingine kama hamna vitu vya muhimu, mna mambo ya kipuuzi puuzi haya, msiniite hapa. Mmenielewa? Washenzi nini?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Haya, karibuni jamani.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Salama. Baba, sisi tumekuja.
Ehe, kuna nini tena?
Mwenzangu leo ni birthday yake. Na tumeandaa kipati, tumealika wenzetu ili tuenjoy, tumuishi mwenzetu birthday yake. Lakini Pili Maboga ametukatalia, amesema nyumba yake sio ukumbi wa starehe. Tena ametoa maneno machafu, tukaona sasa tena imekuwaje wakati mzee alishaongea naye. Basi tukaona tujue labda utatusaidia. Labda utupe kibali au uende tu ongee naye ili tu atukubalie tufanye kipati chetu pale.
Jamani, Pili Maboga mnamjua. Ni mtu mmoja mkorofi sana kwa kila kitu. Nyinyi mmesema ni wasomi. Haya masuala ya birthday, basi tumieni nafasi hii kwenda kufanya kwenye ukumbi wa aina yoyote ile, ili mradi muepushe makelele pale, mmalize kipindi chenu kwa amani. Pili Maboga sio mtu mzuri jamani. Huo ndio ushauri wangu kwenu. Sijui mnasemaje wanangu.
Sawa, tumekuelewa baba.
Samahani kwa usumbufu babangu.
Hapana mama, sio usumbufu. Hiyo ni haki yako. Karibuni sana jamani. Kama kuna lolote msichoke, njooni tu.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani.
Wewe ndio umeataka. Wewe ndio utoa ushauri kwamba tuje kupanga huku Uswahilini. Si unaona sasa?
Kwani wewe Pili Maboga unamuogopa?
Hapana, mimi simuogopi.
Sasa leo ndakajua mimi kichwa changu kimekalia wapi. Mimi siwezi kubali eti tupoteze gharama zote hizo, afu tunamuogopa kimbaumbau mmoja. Yaani leo vyovyote vile sherehe inafanyika. Party ipo pale pale.
Ila mimi naogopa.
Unachokiogopa kitu gani?
Ila sawa, twende.
Yaani wewe naye muoga mpaka unakera.
Sasa mbona umesimama? Tuondoke.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa